Leo katika Milele Breakfast.
Kauli ndugu yangu.
Kauli tu, niko na kauli ya kisusi muno, ya kisusi muno,
Sema ya kizushi.
ya kisusi muno.
Nipatie.
Utani tafsiri.
Kabisa.
Did your man eat today?
Je, mmeo alikula leo?
How is he feeling?
Anajihisi vipi?
What is going on in his life?
Nini kinaendelea maishani mwake?
What is going on in his mind?
Nini kinaendelea akilini mwake?
Oh, you don't know.
Ah, hujui?
But you know every girl he followed.
Lakini unajua kila msichana anayemfuata. Nimekuona sana.
Bas, nenda naye.
Nimekuona sana.
Zama nayo Mwakideu.
Kauli moja nzito sana, especially kwa wanaopendana, eh?
Wanaopendana, wacha nikwambie.
Yani hata fire. Kauli hata fire hii.
Wacha nikwambie Mwakideu.
Hata fire, I'm telling you.
Wacha nikwambie Mwakideu.
Nipe.
Saa zingine unakosa kuiona kitu cha muhimu sana kwa unayempenda.
Kweli.
Vitu vya muhimu zinakupita sana, hauzioni kabisa.
Kabisa.
Unayempenda anapitia depression kabisa.
Kweli.
Kuna mambo inamsumbua kazini, kuna mambo haiendi sambamba.
Kweli. Kabisa.
Wewe unaona tu kila siku nyumba imelipwa, kuna chakula pale nini, unadhani kuwa kila kitu kiko sawa.
Hujui siku yake imekuwaje, hujui kazini kazi zimeenda namna gani, biashara zake zinafanyika namna gani, leo amekula wapi, akilini anafikiria nini.
Iko vipi? Ndio, lakini kinachokusumbua tu ni SMS ama ni kwenye mtandao, nani alilike picha yake.
Ni SMS.
Unakuja tena na unazusha kabisa, mbona Alex amependa picha lako?
Siku nzima wewe umekesha katika kutafuta tu password ya kuingia, kuangalia tu Instagram yake na Facebook yake tu, siku nzima unatafuta njia za kuingia kwenye WhatsApp yake na kuangalia.
Ndiyo,
That is what una focus energy yako yote,
hiyo ninakusumbua zaidi. Yaani humpei hata nafasi ya kukupenda, kwa sababu anajua wewe maisha yako ni uzushi tu,
na hata wewe mwenyewe ujipatie nafasi ya kumpenda.
kwa sababu unachokitafuta ni uzushi tu.
Ni uzushi tu.
Haujui alikula, haujui kinachoendelea kazini yako vipi, haujui yani haujui chochote katika maisha yake, ila tu waliomfuata mtandaoni, alifuata nani mtandaoni, nani alicomment kwa picha yake, nani aliongea.
Nani alicomment kwa picha yake?
Jamani, mpe bibi yako nafasi ya kukupenda, mpe bwana yako nafasi ya kukupenda. Kuna madogo mengine yenye ni ya kupita tu.
Tafuteni amani, tafuteni amani.
Tafuta amani siku zote, tafuta amani.
Wacheni nikwambie, by the way, wacha nikupe, kwa sababu wakati ambapo unataka akupende, utashangaa. Kwa mfano, mke ambaye yeye anaeka energy yake yote katika kujua mme wake atakula nini, energy yake yote katika kufind out mme wake siku yake imekuwa namna gani, energy yake yote anataka kuiweka pale kuangalia biashara za mzee zimekwenda namna gani. Utakuta huyo mwanamke mzee akija nyumbani, hata hakuna SMS, hakuna hata WhatsApp, hakuna hata nini, wala hiyo si discussion, sio na topic anymore. Na mzee utamkuta kwamba amempenda kabisa, ametulia, because hivi vitu vidogo vidogo ambavyo unamfanyia mzee ama unamfanyia mke wako ndivyo vinavyojenga uhusiano. Hatimaye hakutakuwa na wakati wa oh, nani amelike, nani amefollow, nani amecomment, SMS hii imetoka wapi, nani anakupigia usiku. Haya yote yanatokana na kwamba wewe siku nzima huna haja naye, ulona haja nacho tu ni kujua alo comment, alo SMS, alo text, anayepiga usiku.
Mwakideu,
Itafanyika mpaka ubadilishe akili yako.
na je, unajua tu labda saa zingine hata alikuwa naenda kucomment kwa picha ya mtu, simu yako tu ya mchana tu kwa kumpigia tu mke wangu, kazi unaendelea namna gani?
Ametoka hata kwa hiyo picha kabisa.
Ametoka kwa hiyo picha kabisa, na yani tu kumjulia tu.
Hata labda alikuwa amealikwa lunch kabisa na alikuwa anafikiria aende asiende, aende asiende, aende asiende.
Ndio.
Mara ukapiga simu ukamwambia, "Hey baby, sasa how you doing? Habari ya leo. Ushakula lunch ma'am? Haujakula bado? Ah, kwa nini? Ah, niko busy." Mpaka ile lunch ana cancel mara moja. Anamwambia yule jamaa, No, it's okay, relax.
Relax.
We relax.
Tutaenda siku nyingine.
We relax.
Tutaenda siku nyingine. Lakini haukupiga simu mchana kutwa alivyotoka nyumbani, mtaonana tu jioni tena.
Upigi simu, utumie SMS, utaki chochote, uambeleki, usemezeki, wewe tu ni kutafuta uzushi badala ya kutafuta amani. Tafuta amani, wachana na uzushi.